DJ shikilia. Tusonge nyuma kidogo tafadhali. Hao wananchi tusonge hivi kidogo. Tusonge kidogo tafadhali.
Wananchi tusonge nyuma.
Tusonge nyuma kidogo, tusonge nyuma kidogo.
Tusonge nyuma. Wananchi tusonge nyuma kidogo, viongozi wetu waweze kuongelesha kwa ukaribu.
Haya.
Karibu sana viongozi wetu.
Haya. Haya. Haya.
Karibu sana kwa karibu sana.
Haya. Haya. Eh. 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 Eh.
Moto.
Moto sana.
Manu, washa microphone hii gari tafadhali, yako imezimwa.
Haya, haya, shikilia DJ, shikilia DJ, shikilia DJ, shikilia DJ, shikilia DJ. Shikilia. Haya. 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 Wapi kelele ya Malava? Wapi kelele ya Malava? Watu wa Malava hamjambo? Watu wa Malava hamjambo? Watu wa Malava hamjambo? Wale ambao wako kule juu tafadhali tusongee chini. Wale ambao wako juu tusongee chini. Wale ambao wako upande wa juu tafadhali tusongee upande huu. Wale watu ambao wako upande wa juu tusongee chini na itakuwa ni maridadi zaidi. Haya, wale watu wakuja tu chini wote tafadhali. Wale wananchi wasaidie waje upande huu. Wale wananchi wasaidie waje upande huu. Haya, wale wananchi wasaidie waje upande huu tafadhali. Wale wananchi wasaidie waje upande huu. Haya, watu wa Malava hamjambo? Watu wa Malava hamjambo? Muko tayari? Nione kelele ya Mheshimiwa Fred Matiang'i. Nione kelele ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nione kelele ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nione kelele ya Mheshimiwa Boni Khalwale. Wapi kelele ya Mheshimiwa George Natembeya? Nione kelele ya Wakili Nelson Havi. Wapi kelele ya msichana wetu Masi Mama Paya kutoka Nairobi County? Wapi kelele ya msichana wetu Rachel, Women Representative wakuja hapa? Haya, haya, haya. Wapi kelele ya candidate wetu? Candidate number 1, Seth Panyako. Mheshimiwa Cleophas Malala.
Abantu baluliya mulembe. Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza kwa nguvu kukuja kukaribisha wageni wetu na kusupport Seth Ambusini Panyako. Kabla tuanze nyumbani, mwambie akuje. Leo ni leo. Haya, hebu tuone wangapi wamekaribisha wageni wetu. Kwanza ni kutambua uwepo wa wageni wetu, nitawataja jina kwa jina. Nitaanza na kutambua kiongozi katika United Opposition, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ako na sisi hapa. Vile vile kiongozi wetu katika United Opposition, Mheshimiwa Fred Matiang'i ako hapa na sisi. Vile vile tuko hapa na DAP Party Leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Vile vile kutoka kule Kisii tuko na kiongozi anaitwa Omingo Magara. Tuko na wakili, sisi tumejipanga, tuko na mawakili wa kutosha. Tuko na mawakili. Wakili wa kwanza kutoka Kirinyaga anaitwa Ndegwa Njiru, ako na sisi hapa. Vile vile tuko pia na wakili ambaye anawania kiti cha ubunge kule Westlands, anaitwa Nelson Havi, ako na sisi hapa. Alafu pia tuko hapa na gavana wa nguvu, gavana wa Trans Nzoia, Gavana George Natembeya.
Pia na mgombea kiti kule Bungoma, anagombea kiti cha ugavana, Mheshimiwa Baraza wa DAP Kenya. Na mwisho kabisa, tuko hapa na mbunge wa Tetu, Mheshimiwa Wavitu ako hapa, mpigeni makofi. Alafu tuko pia na seneta wa Kisii, Seneta Onyonka ako hapa na sisi. Tuko pia na Mheshimiwa Brian Lishenga ako hapa na sisi. Tuko hapa na msichana Gen Z, Women Rep Bungoma, anaitwa Mheshimiwa nani? Mwangale, Mheshimiwa Mwangale. Vijana mkitaka namba ya hiyo mtakuja niwapatie namba ya huyo Gen Z huyo. Ndawapanga leo vizuri. Na mwisho tuko hapa na Bullfighter, kijana wetu, seneta wetu wa nguvu, Boni Khalwale. Hey, leo ni leo. Muli tayari? Muli tayari? Sasa mimi nasikia ati kwamba hapa Malava ati serikali wameleta magaidi, ati wanasema ati sisi hatuwezi fanya mkutano yeyote mahali. Mimi ningependa kutangaza, mimi kama jenerali wa hii team, ningependa kutangaza kama iko mtu yoyote hapa amepanga kuharibu mkutano wetu, ajue atatoka hapa Shekenyi. Atatoka Shekenyi, si ndio? Waende wasiende, wapotee wasipotee, sisi hatuwezi tishwa nyumbani. Ati nimeambiwa kule Malava penye tunaenda ati wameweka polisi ati tusiingie. Leo tunataka tufundishane adabu. Leo heshima ya mtu Mluya mpaka itimizwe. Mimi naomba tafadhali tufanye siasa ya amani, lakini mkitusukuma kwa ukuta pia sisi tutawasukuma kwa ukuta. Jambo la pili, sisi tumekuja hapa leo kukomboa heshima ya mtu Mluya. Waluya wamedharauliwa mara mingi kwa sababu wanasema ati Mluya ukimpatia kitu kidogo yeye anakupigia kura. Sisi tumesema this time round ni lazima Waluya washikane, and that is why munaona sisi, mimi nilikuwa kwa chama cha DCP na candidate wangu wa ubunge, lakini nikasema kwa sababu ya kuleta heshima ya mtu Mluya, DCP itaweka candidate wake chini kidogo, a support Seth Ambusini Panyako. Vile vile mnajua vizuri sana mwaka wa 2027 huyu Khalwale anatafuta kiti cha ugavana, mimi natafuta kiti cha ugavana. Tumeamua tuweke tofauti zetu kando kwanza, tushikane kama Waluya, tukomboe jamii ya Waluya kwanza. Sisi tumesema hawa majamaa wametudharau, ati hata campaigns za hapa Malava, William Ruto amechukua mtoto wao kutoka hapa Rift Valley kwa jina Farouk Kibet, ati yeye ndio anakuja kusimamia campaign hapa. Ati William Ruto hata aamini Wetangula, ati William Ruto aamini Mudavadi, ati William Ruto aamini Oparanya, ati yule mtu anasimamia campaigns za UDA hapa ni mtoto wao wa nyumba moja anaitwa Farouk Kibet. Jameni, sisi tunasema sisi tunataka tukomboe heshima ya mtu Mluya. Dunia nzima hawa Wakamba wote wameshikana nyuma ya Kalonzo Musyoka. Wale watu wa Mlima Kenya wote wameshikana nyuma ya Rigathi Gachagua. Wale watu wa Kisii wote wameshikana nyuma ya Matiang'i. Jameni, sisi Waluya ni nini? Nani alituroga jameni? Si ni lazima tushikane? Na ishara ya kushikana, the first step to liberate the Luhya people is to vote for Seth Ambusini Panyako. Wangapi wanasema watapigia Panyako, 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 Panyako?
Na sisi tumekubaliana kwamba William Ruto mpaka aende one term, si ndio? Ama nyinyi ni watu wa two term? Nyinyi ni watu wa one term? Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! William Ruto ataenda one term kwa sababu yeye ameua watoto wetu, ameua Gen Z. Muliona wakati Gen Z anauza mask, William Ruto anatuma mtu anapiga yeye risasi kwa kichwa. Jana amekuwa kwa bunge anasema ati uchumi umeimarika. William Ruto, we want to tell you, hakuna uchumi imeimarika. Watu wetu wanalala njaa, hakuna ajira. Wewe uchumi imeimarika kwa mfuko yako kwa sababu wewe umeiba pesa ya Wakenya. Mimi namaliza nikiuliza maswali nne, na mkipata hii maswali, mimi nawapatia yako kitu kitoko. Lakini mkianguka hata moja, mnaenda nyumbani shikaya. Mko tayari? Mko tayari? Swali ya kwanza. Leo hii ukienda hapa kwa polling station upate sura ya William Ruto na sura ya Eugene Wamalwa, mtapigana ni kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii ukienda kwa polling station upate hapa sura ya William Ruto na ya Matiang'i, mtapatia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii ukienda hapa kwa polling station upate sura ya William Ruto na huyu Kalonzo Musyoka, mtapatia Kalonzo? Swali ya mwisho, na hii ndio swali ngumu kwa yote, mkianguka mnaenda Butswa. Haya, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapatia nani kura? Ati mtapatia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Hey, hata afadhali kondoo. Huyo mtu mpaka aende nyumbani. Sasa nataka kukaribisha the party leader wa DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Velunyinya mulembe mwekhoyele mbunge wa Malava owicha Panyako tarehe 27, muli tayari khumwekura? Hebu nione kwa mikono yote mbili watu wa Panyako. Mwamue, muli tayari kuila Panyako mbunge? Sisi tuko hapa kuomba kitu kimoja. Tarehe 27 ninyi munarudi kwenye debe sababu ya kifo cha mbunge wenu Malulu Injendi. Muko tayari? Tumekuwa mbele kule Mlima Kenya na Riggy G kule wanarudi kwenye debe kama ninyi siku ya Alhamisi wiki ijayo. Kule wameamua wanapea mbunge wa United Opposition anaitwa Karis, na yule wa Kasongo, na yule wa Kasongo anaenda nyumbani na Kasongo. Tumeenda Pwani na huyu Kalonzo Musyoka, hospitali yenu inafanya kazi. Imefika wakati wa Kasongo akaleta SHA, hospitali imeanguka. Mimi nikidanganya ya kwamba unaenda nyumbani, ya kwamba unaenda nyumbani na huyu, ya kwamba unaenda nyumbani na huyu. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Matiang'i? Vile Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hello, Your Excellency.
Hello?
Hello.
Eh.
Yes, Your Excellency, tuko Malava na wananchi wanakusikia.
Malava we. Watu wa Malava mjambo? Mulembe. Mulembe bosi. Muko salama Malava? Pole, nilikuwa nimefika nikuje lakini nikachelewa hapa mbele. Lakini naambiwa viongozi wote wamejaa hapo.
Nafasi hii kufunga hoteli ya Kasongo na Faruk. Sasa hoteli ifungwe isifungwe? Mimi naomba Waluhya mtafute heshima ya jamii yenu kati ya Eugene Wamalwa, George Natembeya na Malala na Kasongo na Faruk. Mtasikiza viongozi wenu ama mtasikiza Kasongo na Faruk? Kwa hivyo tunaomba nyinyi mshinde hiyo kiti na sisi tutashinda pande hii, tupande ushindi, ndio tuseme Ruto ni one term. Hapo Waluhya mnasemaje? Harambee!
Hata unaona kwa Wiper, DAPK, Jubilee, zote tunakomboa Kenya, ama sivyo? Alafu nikisema harambee one time, harambee. Kwa hivyo basi, kwa nini tuje namna hii? Hebu angalieni sura ya Kenya iko hapa kwenu leo. Ni kweli si kweli? Yule wakili Have ingawaje anatoka huko, yule wakili alikuwa president wa Law Society of Kenya, ana sifa ngumu nyingi zaidi hata Kenya nzima na hata duniani. Tumpigie makofi huyo jamaa. Akasema yeye alikuwa kwa chama cha UDA na Ruto huko amehama. Kama Ruto anawachwa na president wa Law Society, huyo amekwisha. Mimi pia ni wakili, ama sivyo? Unaona wakili mwingine Ndengwa, wa wakili wa Kenya wote, kwa sababu anaelewa na sheria na vile serikali ya Ruto imehujumu msimamo wa kisheria. Hakuna wakili ambaye ako na akili timamu anaweza kuwa upande wa Ruto. Lakini jina hili limesikika kila mahali hapa kwenu, ati Faruk. Faruk nani? Jamaa kwanza, sidhani mimi namuelewa, sidhani kama ameenda shule. Anakuja hapa kuandaa Waluhya, lakini uamuzi ni wenu. Liona tumekuja kwanza, muone vile tumekuja. Yule gavana wenu NATEMBEA, unaona huyu Maraga, my friend Omingo Magara, senator huyu Khalwale. Kama Ruto amewacha na Khalwale, amebaki na nani? Kama Bullfighter hayuko na yeye, amebaki na nani? Kwa hivyo Wakenya wameamua ni Wakenya kwa upande mmoja na William Ruto kwa upande wake mwenyewe, na ndio nasema one term. Jana ametoa taarifa, anasema anataka kuanzisha miradi ya masilanga 50, na huku anajua. Kwa mfano, mimi nilikuwa na makamu wa rais wa President Kibaki, mnakumbuka hayo? Mnakumbuka hayo? Tuna uzoefu, hatuna uzoefu? Tunao, hatuna? Sasa Ruto akisema anadanganya Prime Minister wa Uingereza, walikutana huko Misri, mji unaitwa huko, mji mkubwa sana kwa historia. Wakakubaliana Waingereza watasaidia Kenya kujenga High Grand Falls ambayo ingetoa umeme zaidi ya megawatts 700. Yeye jana anasema nadanganya Kenya nzima, atajenga, na yeye amesimamisha hiyo kwanza. Inaletwa kwa ile mpangilio unaitwa public private public participation. Kwa hivyo uongo huu wa kiongozi mzima wa Kenya wamechoka nao. Huyu Faruk aulizwe kwa mfano, wakati watoto walikuwa wanauawa, wakati watoto wanakuwa abducted, wanawekwa ndani ya masubaru, ni nani alikuwa komanda hiyo kikosi? Kikosi hicho hicho hicho. Na tutakuja tuambieni ukweli, kwa sababu kusema kweli wengine watapelekwa mbele ya mahakama mwishowe wa mambo haya, kwa sababu Kenya wanataka nchi ambayo inatawaliwa kisheria. Kwa hivyo leo nimeshangaa, na nyinyi watu wa Malava mjipigie makofi, kwa sababu polisi amekimbizwa na nyinyi hapa leo. Nasikia mlikuwa na mkutano, akaja akatimua mbio, akangine akatimua mbio. Hapa ametumuliwa na wananchi. Imefika mahali wananchi waseme tunataka nchi yetu. Nyinyi mko mbele, mstari wa mbele kusema Kenya itakuwa ni yetu, ni watu wa Mbaluya wote na Wakenya wote. Kwa hivyo tukitoka hapa, kama vile my friend hapa amesema Malala ati wanatungojea, mimi nimezoea Kupigwa tear gas na polisi, na bado niko hai. Wanapiga tear gas, walitupiga na Raila ambaye amelala. Si mjua mzee wetu amelala. Tulipigwa tear gas 2013, 2017 na bado tuko na lazima nchi isimame. Kwa hivyo nimekuja hapa niwaambie watu wa Malava, msikubali kuuziwa uongo. Uongo ndio ile kitu kibaya zaidi, lakini mkijikakamua au watoto watapata nchi ambayo wanaweza kujivunia. Ruto ameharibu elimu yote. Yule Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu. Sasa kwenda chuo kikuu Kenya hii ni kama mtu anatarajiwa kwenda mbinguni. Hawezi. Mzazi hawezi. Walimu wa chuo kikuu kwa mara ya kwanza wameenda hata mgomo, wanagoma. Hiyo my friend Eugene anasema sha shi sho shu, hiyo imeanguka. Linda mama ndio hiyo imeanguka. Na hajajaribu jana, hakuongea juu ya the rule of law, ulinzi wa katiba, kwa sababu wote hawa public officers, mawaziri ndio wanaenda kila mahali, wametupwa na Ruto na pesa nyingi nyingi. Hapa tayari ametumia zaidi ya 300 million shillings kuangusha tu mtu mmoja. Tumekuja tushikamane. Huyu gavana anatembea, huyu my friend Senator Khalwale, my friend Eugene Wamalwa, Senator Malala, ile muungano tumeona hapa leo ni muungano wa kweli, si wa kweli? Wangapi anasema wakishikamane namna hii mpaka Ruto awe one term? Mengine tuweza kuongea baadaye, msije mkajali. Kuna wenzangu nilikuwa na wao kule, mnakumbuka ma DVD, sio? Wanasema weta. Hao walikuwa ndugu zangu, wao wameamua kwenda retire mapema. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema waende retire mapema, ndugu zangu? Kwa hivyo asanteni, asanteni tena. Panyako, hebu inua mkono ndugu yangu, ukimwangalia huyo. Wangapi tena watampigia hizo kura? Now I'll pass over the microphone to Khalwale, tusonge tu namna hiyo, sio? Na mtaniwe radhi, niko na homa, sitaki kuisambaza. Thank you.
Vana veru, vana veru vakavalasi, mulembe, mulembe, vana veru. Ai, haki ya Mungu, kama Mheshimiwa Peter Soita Shitanda anaona kazi yenye rafiki yake, rafiki yangu William Ruto amefanya leo asubuhi hapa Malava, Soita Shitanda atatoa machozi. Yaani Ruto anafikiri Luhyaland ni Tanzania. Mr. President, Luhyaland is not Tanzania. Kwenye utalazimisha watu wapigie mama ambaye hajijui, hajui bwana yake, hajui wa Tanzania. No, this is Luhyaland. Ati unaleta hapa mapolisi na vijana wanawashawasha. Tutairi uko kwa line. Wewe kijana, wakati tunafanyanga hapa bullfighting, si unanijua? Sasa huyu mwenye anakutuma ati uniwashie hapo katairi, anakuingisha mashakani. Nzende msatu usona tikirishi. Vana beru, hiyo heshima ndakuwa amenyima vijana, badala ya kutumia muda yake miaka 8 kusaidia nyinyi kupata ajira kwa county government hapa, kama yeye ni leader of minority, anawacha Governor Barasa anaajiri vijana kutoka nje, awache kumchukua kama wajinga ati ampatie kazi ya siku moja yukubora Khalwale nyo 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 nyo. Siku ya kura sitaki kusikia hiyo. Nitatembea hapa tangu saa 11 alfajiri mpaka tuhesabu kura, mpaka Seth Panyako atangazwe MP. Na wewe kwa sababu ya tofauti ya nyumbani hapa Kabras, kama unaona una shida kidogo na Seth Panyako, tafadhali kumbuka kazi yenye mimi nimemfanyia, kazi yenye tulifanya na Soita.
Hiyo heshima, sahau maneno ya tofauti kidogo kidogo na Seth, wote tupige kura kwa sababu hii. Huyu Vice President His Excellency Kalonzo Musyoka Stephen anataka kuwa rais. Huyo ndugu yangu Fred Matiang'i anataka kuwa president wa Kenya. Rigathi Gachagua, Martha Karua hivyo hivyo. Hakuna vile wanaweza amua aidha kufanya na Mluya kama running mate deputy president, ama wawachie Mluya awe rais ikiwa kura zetu hazipatikani katika kikapu kimoja. Watu wenye ambao hawakuaminika katika mawazo ya uongozi wa taifa ni Wetangula nende Mudavadi, kwa sababu mmoja ni bure, mwingine kabisa. The era of bure na kabisa imeisha. Mimi nikizungumza, I am experienced. I know how we negotiate for somebody to be the compromise candidate. Ninaambia Stephen Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua na Mheshimiwa Riggy G kwamba hapa nyumbani kuna vijana wawili wenye wanasema ukweli, wanatamani kiti ya rais. Mlalala Ngwongwa, George Walker Natembeya. Huyo wakaba basimboranga wundi alangwongwa Eugene Wamalwa. Huyo Mheshimiwa Kalonzo, you're the senior most in this team. I remember how we sat to settle on Raila Odinga. Sit these young people together, mutupatie one candidate, one running mate. We want Kenya to be the Kenya of Michael Kijana Wamalwa, Kenya of Masinde Muliro, Kenya of George Welime Captain, Kenya of Martin Shikuku. Yesterday sikuwa katika bunge kwa sababu nilikuja kupanga bila marafiki zangu watakuwa hapa, sio kunyima rais heshima. I knew nitamsikiza kupitia runinga. I was shocked. The president of Kenya amemaliza 2 hours akizungumza mambo ya kitaifa na hakuna hata second moja amekubali kwamba maneno ya masomo imeanguka. Kitu inaitwa CBC. Kenya hii mwalimu hajui, mwanafunzi hajui, mzazi hajui. Bali we have Your Excellency Kalonzo Musyoka and Fred Matiang'i created a lost generation. Watoto wako class 7, class 8, class 8 and class 9, they are lost. Angalia hapa Lunyinya ndio wanahangaika kujenga classroom. Ndio hiyo. Hakuna laboratory, hakuna classrooms, hakuna walimu. President William Ruto, you are a product of education. I am a product of education. Maneno ya masomo sio maneno ya kufanyia experiment. We are saying Kenya and Kenyans deserve better. Number 2, huyu Seth Panyako ni mtaalamu wa kiafya. Mimi Dr. Khalwale, I'm a medical expert, I'm a doctor of medicine. Tunajua maana ya medical insurance. President Ruto, yesterday you should have accepted kwamba implementation ya SHA imeanguka, haifanyi. Hawa akina mama sasa, mabibi zetu wanakufa wakati wanajifungua. Vana beru, mimi ninasema hii sio kwa sababu ninanyima President heshima, but I'm just reminding him kwamba just like him, I'm a national leader, I see national issue very clearly. Na wewe ndakwa ubola onyoli mulina mukale alango William Ruto ndakwa baluya kubola kore baluya kubola kore nonyoli nale.
William Ruto, Omingo Magara was the National Treasury of UDA mwanzilishi. Ruto amemwacha. Huyo waziri Nelson Havi Msata Muluya Kurib Lokoli neye the chief legal officer, huyu ndio aliongoza kesi yetu mahakamani, kesi ya BBI. Huyu Ruto amemwacha. Huyu Seth Panyako ndiye alikuwa first national vice chairman wa UDA. Ruto amemwacha. Mheshimiwa ndugu mkubwa wa Kalonzo Musyoka anaitwa Johnson Muthama, rafiki yangu, ndiye alikuwa national chairman. Ruto amemwacha. Cleophas Malala alikuwa secretary general wa UDA. Ruto amemwacha. Moses Kuria alikuwa economic advisor wetu. Ruto amemwacha. Wewe Ndakwa hivyo Gachagua amefanya nini? Sasa wewe Ndakwa ukanakana umaneja kanga kule na kuka kutsukubula kusubira la nyo. Acha hiyo mchezo bana. Wale oye! Jambo yangu ya mwisho, Waluhya mjue tunamweka pamoja kwa sababu viti ni mbili. Kenya hii kiti ya kwanza ni kiti ya President of Kenya. If you are not part of it, if you are not the one, mwana weru kana khunyola kanyola imbitsi bana beru. Shisoko sha khabili ni shisoko sha governor, kwa sababu president ana control rasilimali, governor the same. Huyu mtu mfupi huyu mwenye alileta mbolea ya mawe anaitwa Fernandes Barasa, anatuchezea. Kalonzo Musyoka. Why I'm supporting George Natembeya for president and still Mheshimiwa Eugene Wamalwa for president is because I'm clear. Both of them, they are my younger brothers. I am more experienced than them. But I have said, sisi Waluhya, ukifunga ng'ombe, ng'ombe moja hailimi. Unafunga mbele, unafunga nyuma. Sasa nimesema mimi nataka wanifunge kwa laini ya mbele, ng'ombe yenye ulima hata usiku na haitoki laini, Dr. Boni Khalwale. Na hiyo nitataka nivute ili hii mchezo Barasa analeta. Khalwale na bakaba na bana beru. Bana beru. Baluya. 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 Mimi ndio nilileta Ruto. Mimi. And when you see me speak, Kakamega, wayumbakha. Yabola ari anakhulombela kilomita ye 1000 walomba khali kilomita indala. Yabola ari atsa khumbashira isibitali yeru Kakamega Teaching and Referral Hospital, wayumbakha. Ndio unaona nimesimama kidete khulima msatsa muluyo wa shebua mbolanga mpaka haki yetu atupatii. Kama hataki musatsa ne akhaywa khwa mukhali yenda mukhali natsire khumusatsa musatsa wundi likosa liliho. Bwana Yesu izominywe. Kwa sababu ya wakati hatuna, huyu ni msichana yangu, rafiki yenu, anaitwa Winnie Abuti, anatafuta kiti ya Mama County. Karamba, Eugene Wamalwa atampatia namba yake saa hii, ngoja tu inakuja. Alafu niko na MCAs wawili hapa chini, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Panda juu, panda, kanyaga hapo chini. Yes. Doreen, toa miwani wakuone vizuri. Lakini huyu Doreen ni bibi ya wenyewe kule Bungoma. Asante sana. Wina. Alafu Victoria inuka mkono. Sasa.
Haya, asante, asante, asante. Bandu befe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muko wazima. Watu wetu, leo ni siku kubwa na ni siku nzuri. Wageni wetu viongozi wa taifa la Kenya leo wamekuja Malava kudhihirisha kikamilifu kama ile story huwa tunawaambia kwamba sisi tuko pamoja, tuko united, tutapigia Seth Panyako kura kama ni ya ukweli. Na kama sisi vile tumesema tuko united, tutapeleka kura karibu milioni 7 kwa meza. Kwa hivyo tukue taken seriously. Wamekuja kudhihirisha siku ya leo. Watu wa Malava, nataka munionyeshe kwa mikono miwili, kwa sauti ya juu mpaka isikize State House kwamba nyinyi ni watu wa Panyako. Wangapi watu wa Panyako hapa? Kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Hii kura ya Malava sio kura ya kawaida. Sisi wote ambao mnatuona hapa tunategemea Malava. Kura ya Malava inadhihirisha kwamba sisi kama upinzani tuko pamoja. Na haya mambo ambayo tumekuwa tunasema kwamba Ruto aende nyumbani, Ruto aende nyumbani, akitushinda tarehe 27 atakuwa na kiburi la mjawahi kuona. Kwa hivyo watu wa Malava nyinyi, narudia tena, mimi nimekuwa nikisema kwamba kama jamii ya Waluhya tunaongea kwa sauti moja. Wale watu ambao wanabeba matumaini ya jamii ya Waluhya katika national table kwa sasa ni nyinyi wa Kabras. Mkipiga kura nje, sisi tutadharauliwa kabisa. Kura ya tarehe 27, watu wetu sikeni masikio na msikie. Kura ya tarehe 27 sio kura ya kuleta mabarabara, sio kuleta maji, sio kuleta mambo mengine mnasikia mnaambiwa. Kura ya tarehe 27 ni ya kurudisha heshima ya mtu anaitwa Mluhya. Maana hawa jamaa wameangalia vijana wetu wote kwa serikali hawajaona mtu. Wameenda kuleta karani ya president anaitwa Faruk. Faruk alihama Turbo, anaishi hapa Malava. Anatembea akidanganya watu, ukiingia kwa serikali tutakupatia hii, ukiingia kwa serikali tutakupatia hii. Yeye ndiye anakuja kutupanga sisi. Haiwezekani hata sisi mmoja wetu leo hii aende kule Turbo kwenda kupanga siasa huko. Haya madharau yamekuwa mengi, maana sisi hatujui kupiga kura watu wetu. Bandu befwe ulira nikobola kano. Chikura bandu bapanganga, babandu bawulilisyananga. Efwe khwawulilisyane khuli khupile Panyako kura. Khulialala bandu befwe, khulialala bandu befwe. Omundu bali ndakwa mayo namwa lisina kamanya kala ndakwa kakwa. Namwe zina ndakwa za kuli khukwa, mtaenda kuanguka na ndakwa. Wakati huu tunataka kiongozi ambaye sisi wenyewe tunachagua, sio kiongozi ambaye ni kibaraka anakuwa project ya watu wengine. Watu wetu tuko pamoja. Bandu wetu kulialala. Bandu wetu kulialala. Sisi tumesema kwa sababu rais wa Kenya ameshindwa kuongoza taifa la Kenya. Ameingiza Kenya kwa shimo. Sisi hatumchukii, yeye ni Mkenya kama sisi. Lakini kwa hii kazi ya urais kila mtu anajua imemshinda, si ndio? Ndiposa tunasema one term, si ndio? Nataka tuinue mikono tuseme one term pia sikie. Harambee! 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 Hawa watu wanaamini ati Mluhya akiletewa mchele na sio mnaletewa kamchele kidogo, mnaletewa maharagwe ati ndio mpige kura. Kamkebe ya maharagwe inafanya wewe unauza siku za baadaye za watoto wako. Maharagwe ambayo ukichemsha usiku mzima haivi. Hiyo maharagwe wewe inaiva. Hii maharagwe ya kuja kupanga panga uzazi, wewe kula uone kama utazaa mtoto tena. Hiyo vitu ni ya ukora, tumeelewana? Tuko pamoja watu yangu. Wakati huu tunasema wakileta pesa mkule, maana pesa yetu. Tunasema kula kwa Ndakwa, kura kwa Panyako, si ndio? Na hiyo pesa wakileta, usipeleke pesa nyumbani. Chukua hiyo pesa, enda kwa hoteli, pigia mwili pole, si ndio? Sisi tumeumia bwana. Wageni wetu Waluhya tumeumia. Hata watu hapa saa hii tukifunga ile gate na tuseme kwamba mwenye hana shilingi 50 kwa mfuko asitoke hapa, wangapi watalala hapa? Karibu nyinyi wote mtalala hapa, si ndio?
Mafactory yote wameuza, Nzoia waliuza, Mumias waliuza, Pan Paper waliuza, kila kitu waliuza. Na hii Malava hii ndiyo inatoa pesa mingi sana, 2 billion kila mwaka kwenda kwa treasury. Lakini Malava mko na bank. Mko na bank. Pesa yenu inalala wapi? Kakamega na Webuye, si ndio? Kama pesa iko hapa, nyi wa mama wangapi mnaenda kwa salon? Wala ambao mmefunga vitambaa, mnajua salon? Mnajua dryer? Wamama wanajipaka mafuta ke hukota badala humina, si ndio? Ama namna gani? Sisi tunataka tufukuze umaskini. Mambo ya kusema Mluya ni mtu maskini, tunataka mambo ifanye nini? Yeni. Sasa tarehe 27 vijana, hakuna uoga, ni kupiga kura na kuchunga kura. Kura ya mjumbe hapana kura mingi. Mnakaa pale kuanzia saa 12 kufikia saa 2 mambo imekwisha, wametangaza. Hakuna kulala. Tumeelewana? Tumeelewana? Na tuhakikishe hakuna mtu ambaye anakuja kutisha wamama wetu ili wakose kupiga kura. Wanataka kutumia hiyo mbinu, walete fujo, wawashe matairi, alafu watu waogope kwenda kupiga kura. Mtakubali hiyo maneno? Mtakubali? Mimi nataka tufunge mkono, tufukuze mambo chafu yote. Funga mkono. Tukue kama Yesu alifukuza majini ikaingia wapi? Kwa nguruwe kaenda paka kwa moto, si ndio? Hata ukikuwa hapa kama uko kwa miti, pia wewe piga tawe ili mambo chafu yote siende kwako. Haya, funga funga. Nikisema kitu mnasema tawe. Haya, funga funga watu yangu, funga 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 funga. Funga. Haya haya, umaskini. Umaskini. Ukabila. Ukabila. Ndagwa. Ndagwa. UDA. UDA. Wizi. Ukora. Ndagwa. Nyenye mko chonjo sana. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nani naongea next? Waja niregeshee hiki kipaza sauti kwa Bullfighter.
Basi waliobaki watazungumza Malava. Hapo tuko Senator in waiting Dr. Brian Lishenga. Hapo senator mwenye anatafuta Mheshimiwa Butichi.